Bungeni si sehemu mbaya, sitaki kukufuru. Lakini moja ya sehemu Moja ya sehemu ambazo zimewatia watu maskini ni bungeni.
Naomba usogee kwenye mic kidogo. Ni bungeni.
Nataka nikupe mfano, mtu mwingine anaweza kutumia milioni 500
kushinda ubunge.
Kushinda ubunge.
Kwenye mapambano tu ya kuchaguliwa kwenye chama mpaka Kwenye kura za wananchi.
mapambano. Halafu mishahara yako yote na marupurupu labda utapata milioni 250, 300 kwa mwaka, kwa miaka yako ya ubunge. 200, 300. Hapo umekusanya posho na nini. Kwenye hizo 300, kila siku nikikufungulia simu hapa kuna message watu, kila mtu anataka hela.
Wananchi sasa.
Ukitokea lolote wewe unakaa mbele, hamna mbunge anakaaga nyuma. Na mchango unaanzia mbele urudi nyuma. Sasa ukijumlisha wewe umetumia milioni 300, 500, 600 au bilioni, ukaingia bungeni, ukaenda ukakutana na mshahara wa milioni 300 labda na 60 kwa miaka 5 including posho. Kwa nini watu wanakuwa maskini? Utakapoingia pale labda utapewa hela ya kununua gari Land Cruiser labda milioni 90 tunapewa. Sitaki kusema siri zingine za bungeni. Lakini baadaye utataka kununua nguo za kibunge, nyumba ya kibunge, watoto kibunge, kila kitu, yani lifestyle yako kama umeshakuwa na hicho cheo unabadilisha kidogo, kale una twist, labda uwe na kanyumba da, hela zimeisha. Ndani ya miezi 6 wabunge wengi wanakuwa hawana hela kabisa, nakwambia.
Ndani ya miezi 6 ya kwanza ya ubunge wake.
Sita tu ya ubunge Wewe sasa hivi unavaa hizi nguo ni za studio, kule kuna design ya nguo, kuna design ya nywele, kuna perfume wanatishana watu na hivyo, viatu, kuna kitabu cha mavazi.
Tofauti kabisa,
Wabunge hao.
Hivyo vitu vyote vinaingia kwenye mshahara wako, vinachukua hela. Unaanza kutumia madeni.